Ikiwa inaonekana Mwalimu Miguel Gamondi akizidi kuvutiwa na kiwango cha Prince Dube kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini hapa akizidi kumpa maarifa zaidi, akimtaka kuwa kinara wa upachikaji wa mabao ndani ya Young Africans. Tunamwona Prince Dube akienda kulitimiza hili la Miguel Gamondi. Wilson Oruma.
Ya, naona akienda kulitimiza hilo. Yes, Dube ameprove kama ni anaweza kuprove kama ni clinical finish, kwa sababu so far ukiangalia kwenye mechi ambazo amecheza Young Africans, nafikiri ameshafunga goli nne I think.
Yeah.
Yes, umeelewa. Na ukimwangalia hahitaji nafasi tatu au nafasi, anahitaji labda nafasi mbili tu ili kuweza kufunga goli moja. Kwa hiyo kama ataepukana na majeraha, kwa sababu adui mkubwa wa Dube tangu amekuja kwenye ligi ya Tanzania ni majeraha.
Ni majeraha.
Kuhusiana na uwezo wake wa kufunga, nafikiri no doubt kila mtu anaamini kama huyu mtu ana uwezo wa kufunga, lakini issue ni availability yake. Na unajua quality kubwa ya kwanza kwa mchezaji ni availability, si ndio? Yaani hiki ndo kitu, huu ndo ubora wa kwanza wa mchezaji kuliko ubora mwingine wowote ni upatikanaji wake, si ndio? Best players wote duniani unaowafahamu wewe star, wana hiyo quality ambayo inafanana, upatikanaji wao, yani anapatikana weekend after weekend, weekend after weekend, msimu mzima.
Yeah.
So hiyo ndo quality ya kwanza ya mchezaji bora. Kwa hiyo kama Dube ataweza kupatikana msimu mzima, no doubt anaweza kuwa top scorer wa Young Africans msimu huu.
Na Mwalimu Gamondi kumwanzisha sana kwenye, of course, takriban mechi kama tatu hivi au kama tatu hivi zote, Prince Dube ameanzia ndani, yani ameanza katika ile first 11.
Ni mshambuliaji namba moja.
Inaashiria hii ni namba moja, of course nitaka nikazie hapo ya kwamba hii sasa inaleta inaleta maana ya kwamba ndani ya kikosi cha Miguel Gamondi katika safu ya ushambuliaji kwake nambari moja ni Prince Dube, ukiachana na kina Musonda, ukiachana na kina Mzize ambaye kwako
Yeah. Yeah. Yes, nilimtaja
unamuona ndiye mshambuliaji. Okay, ndo mshambuliaji.
mwenye kipaji zaidi kuliko washambuliaji wote ambao wako Yanga.
So anastahili Prince Dube mbele ya hawa ambao tumewataja hapa.
Mzize. Yeah. Yes, anastahili kwa sababu unajua issue ni kwamba anachoweza kuleta Mzize Dube hawezi kuleta, si ndio?
Kwa maana ipi?
Dube, Mzize ni special player, he's special, si ndio? Dube anachomzidi Mzize ni kwenye eneo la kufunga, lakini still Mzize anaweza kucontribute zaidi ya kufunga, kwa sababu Young Africans issue ya kufunga ishaonekana haiko kwa mtu, yani hawategemei mtu mmoja tu kufunga.
Okay. Mtu mmoja ndio
Hata sasa hivi unaona Mzize anaweza kuingia na akafunga, Chama anafunga, Azizi anafunga, Maxi anafunga, so watafunga tu wengine, umeelewa? So Mzize anaweza kucontribute zaidi ya kile ambacho Dube anakileta kwenye timu. Ndio maana nikasema ndo mshambuliaji mwenye kipaji zaidi kuliko washambuliaji wote ambao wako Young Africans, si ndio? Lakini kwa sababu pengine Gamondi anavyoangalia ni kwamba na hiki ambacho anaweza kuleta Dube, si ndio? Pengine hakuna striker mwingine kwenye timu ambaye anaweza kuleta, kwa maana ya kuwa clinical finisher, kuwa mmalizaji mzuri mzuri wa nafasi, regardless kama kwenye timu kuna,
anaweza akakipeleka. Na ndio sababu ambayo inamfanya pia kumhitaji zaidi mara nyingi acheze ndani ya box, yaani kuto kumtaka awe nje ya eneo lile la 18.
kwa sababu kwa mfano changamoto kubwa ya Young Africans msimu uliopita kwenye zile big games, unajua hizi mechi za kawaida anaweza kafunga kila mtu.
Ndio
Yaani mechi za ligi zetu hapa, sui dhidi ya Tabora, sui nani, anaweza kufunga kila mtu, si ndio? Lakini kuna zile mechi kubwa kubwa kwenye hatua za juu, robo finali, nusu finali, CAF Champions League, ambazo utakuta hawa midfielders kina Azizi, kina Pacome watakuwa na shughuli nyingine kiwanjani au watakuwa wametaitiwa.
wanataitia.
That's when you need your number 9. Unahitaji mfungaji wako aweze ku step up na kuifungia timu magoli. So nafikiri Hiyo ndo thinking behind as to why Yanga wamekwenda kumleta
Dube.
Dube. Umeelewa? Kwa hiyo bado ataendelea kuwa mshambuliaji kiongozi kwa Young Africans, lakini ili awe top scorer anapaswa kuepukana na majeraha. Yeah.
Tukibakia hapo hapo kwa Young Africans, tumeiona barua ile ya FIFA. Barua ile ya FIFA ambayo imetoka jana Agosti.
Hiyo ni taarifa kutoka sema taarifa kutoka Zurich.
Taarifa kutoka Zurich. Zurich. Zurich inakuwa Zurich.
Zurich.
Kutokea ndani ya shirikisho la kabumbu duniani FIFA, ambayo ilitoka siku ya jana Agosti 19, Wilson Oruma, ikiwataka Yanga kuweza kuwalipa Bechem United
Beckham United.
kiasi cha milioni 200 za Kitanzania, milioni 216 na ushee hivi, kama ada ya uhamisho wa Augustine Okrah. Umeelewa? Na Yanga wamepewa siku 45 kuweza kuhakikisha kwamba wanalipa kiasi hicho cha pesa. Hapa tunarudi pale kuanza ubingwa wa Afrika, kulipa madeni. Young Africans hii unajua si mara moja si mara mbili. Huwa wanakwama na kitu gani hapa, ama wanasubiri kwanza mpaka hivi vitu vije kidogo taarifa zienee alafu ndo waende wakaclear? Maana ni vitu ambavyo vinafahamika hivi kwenye issue za mikataba.
I don't know.
Mmemchukua mchezaji, maana yake kuna pesa, tunarudi kule kule mambo ya buyout clause na release clause. Wilson Oruma akianza kuzichanganua hizi buyout clause, release clause, vinaeleweka mwisho wa siku.
Nafikiri mimi nilisema na narudia tena kusema kwamba usajili ni kamari, lakini unajua kuna zile kamari tangu unakwenda kuweka mkeka una uhakika kama mkeka siwezi kula, yaani mkeka nitaliwa. Si kama unielewa Esther. Yaani usajili ni kamari, lakini kuna aina ya kamari ambayo unaicheza tangu unaicheza ile kamari unajua kwamba hii kamari siwezi kufanikiwa, yaani huu mkeka huu
Ndio. Kufanikiwa.
hauwezi kula.
Yaani ndio huo mkeka sasa ndo Augustine Okrah. Unataka kuzungumzia Wilson.
So huo mkeka ndo Augustine Okrah.
Tambulisho mkubwa sana.
Yaani tangu Yanga wamefanya huu usajili, mimi nilisema huu usajili hauwezi kufanikiwa, si ndio? Na wakati ule of course kama kawaida reaction ya watu na nini na nini ilikuwa hivyo, lakini kuna vitu ambavyo mimi nimeviangalia nikaona ni vigumu sana kwa huyu mchezaji kufanikiwa Young Africans. Na ambacho kinaniumiza zaidi wakati nikizungumzia huu usajili, haya mapungufu ya Okrah kila mtu alikuwa anayafahamu, na ndio maana nikasema ni usajili unafanya ukiwa unajua kama, yani kamari unaicheza ukiwa una hakika kama hii kamari siwezi kula. Mapungufu ya Okrah kila mtu anayafahamu, si ndio? Tangu Simba wamemsajili mara ya kwanza, ishu ya kipaji haina shida, kipaji chake kiko pale, si ndio?
Yeah.
Lakini kipaji peke yake hakitoshi, tabia za mchezaji yeye mwenyewe, sawa. Wakati Simba anamsajili, unakumbuka taarifa za kutoka Ghana, kapiga waamuzi sui na vitu vingine kama hivyo. Wakati anaondoka Simba hapa, si ndio? Ambacho kimemuondoa Simba ni kitu gani? Ni ishu ya tabia zake nje, tabia zake nje ya kiwanja.
Ya uwanja. Yeah.
Sio ishu ya kipaji, yani kipaji cha Okrah Magic kiko pale, lakini kilichomuondoa Simba ni nini?
Nidhamu.
Tabia zake za nje ya uwanja. Sasa unajua sometimes unaweza kusema tunakwenda labda magharibi, si ndio? Labda let's say Ghana, Ivory Coast, si ndio? Kwenda kusajili wachezaji ambao sometimes hatuna taarifa zao za kutosha, si ndio? Hiyo mara nyingi huwa inatokea, lakini taarifa za Okrah,
Pengine walihisi zilikuwa hapa hapa Tanzania.
yani hapa pale Kariakoo, hapa si Msimbazi, na hapa ni mitaa ya Twiga na Jangwani, si ndio?
Ndio.
Yani ukivuka tu ule mtaa pale unazikuta taarifa
Za Okrah.
za Okrah Magic. Sasa watu hizi taarifa walikuwa nazo, lakini still bado Wamefanya maamuzi ya kwenda kumsajili huyu mchezaji.
Ulikuwa usajili wa nani Wilson? Nani alimleta?
Usajili eh?
Alimsajili nani?
Watakuwa viongozi wa Yanga. Sasa nani alimleta?
Utakuwa ni viongozi.
Viongozi wa Yanga ndo walimsajili.
Ah, kajua ulikuwa usajili wa kocha.
Eh?
Nijua pendekezo la kocha.
No.
Kumbe ni viongozi eh?
Huu ni usajili ambao Yanga ndo walikwenda kuufanya.
Kufanya.
Umeelewa? Sasa ikasemwa ilipaswa kulipwa dola 120,000, mchezaji akalipwa dola 20,000 peke yake, si ndio?
Ndio.
Akawa anadai dola 100,000. Umeelewa? Imeenda wanataka kumvunjia mkataba, si umeelewa? Nao wanapaswa kulipa hizo dola 80,000, si ndio?
Yeah.
Ambao ni milioni 200 plus.
200 na ushe.
Kwa hiyo mimi nasema hiki ni kiasi cha pesa ambacho Yanga wangeweza kuepuka kukilipa, kwa sababu ni aina ya usajili ambao kusema kweli sio wala ukiwa na uelewa mkubwa, ukiwa na uelewa wa kawaida unaona huu usajili unaenda kufeli.
Ah, usajili huu Zanzibar kule ulikuwa na mambo mengi kweli kweli.
No.
Subiria surprise, surprise.
Utambulisho wa kwenye friji la mbao
Hatimaye umelipa, umelipa.
umelipa tena.
Sasa si ndio umelipa kwa kuna kulipa kwa maana nyingi Wilson. Kuna kulipa kwa faida na kulipa kwa hasara. So wao umewalipa kwa hasara. Tunaizungumzia hivi.
Kwa hiyo ukilipa kwa hasara ndio unakuwa umelipwa.
Vyote vyote umelipwa kwa hasara. Kuna kulipwa kwa faida na kulipwa kwa hasara. So katika hili malipo ya hasara yamefanyika.
No.
Hujawahi kukutana nayo hiyo? Fanya biashara ndo tunakutana na hivyo vitu. Kuna malipo ya faida na malipo ya hasara pia.
No, hayo shida.
Sawa, kocha Fadlu, kuna kitu kinakuja, mtaji Awesu huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akiamini ya kwamba bado kuna kitu ambacho anakipika ndani ya kikosi chake, akiamini muda ukifika basi kila mmoja atakwenda kufahamu ya kwamba Simba hii ni hatari sana. Lakini akizungumzia baadhi ya wachezaji nyota kama Awesu ambaye anaona wanakuja katika kasi ile ambayo yeye kocha Fadlu anahitaji na pengine itakwenda kumfaa sana Wilson Oruma, ukizingatia pia position ambayo Awesu anaicheza ikilinganishwa na aina ya wachezaji ambao wako pale ndani yake. Akina Joshua Mutale still bado wana Simba, mchezaji mzuri, lakini bado wana Simba wengine wana vigugumizi vigugumizi, yani bado hawajampata yule Joshua Mutale halisi. Yuko pale Ladack Chasambi pia Edwin Balua mchezaji mzuri, wote wanacheza position moja hizi Wilson, eh? Yeah.
Na Awesu au nani?
Si ndio viungo ushambuliaji hao wote wanabadilika badilika tu humo ndani kadri ya matumizi yanavyowahitaji.
Yeah. Ambacho nakisema na pia nimekisema mara nyingi ni kwamba nishafanya utafiti wangu na nimeshajiridhisha kwamba kocha Fadlu, David Fadlu, anao nafasi kubwa sana ya kuirudisha Simba to where it belong.
Okay.
Yeah. Ana nafasi na uwezo wa kuirudisha Simba kule ambako ilikuwa, si ndio? Nimeona namna ambavyo timu inacheza, nimeona namna ambavyo timu ina behave kiwanjani, si ndio? Msimu uliopita tuhuma za Simba ni kwamba bila mpira timu players wanatembea, wachezaji wanachukulia kawaida, hakuna ambaye anaheshimu ile jezi ya Simba.
Yeah.
Jezi ya Simba ni kubwa, lakini hakuna mchezaji ambaye unaona kwa performance yake anaheshimu ile jezi tukufu ya Simba Sports, si ndio? Lakini sasa hivi unaona namna ambavyo Simba inacheza, namna
Commitment inakuwa kubwa uwanjani, yes.
commitment ya wachezaji, namna ambavyo wachezaji
Wakiwa hawana mpira wanavyosafa kurudisha mpira kwenye himaya yao.
yes, ikishafika hatua ile pale ndo unapoona kwamba wachezaji they are playing kwa ajili ya mwalimu ambaye yuko kwenye benchi, lakini pia wanaheshima na ile jezi ambayo wameivaa, si ndio? Sasa hizo tunasema ni non negotiable values, yani ni vitu ambavyo timu ya mpira hamupaswi kuwa na compromise navyo, yani ni vitu vya msingi, sawa, na vilikuwa vinakosekana Simba, lakini kwa tunavyozungumza sasa hivi vimeanza kuonekana. So Regardless ya aina ya mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye timu, lakini as long as hizi kanuni muhimu za kufanya timu kubwa ifanikiwe tumeanza kuziona kwa Fadlu, Simba itarejea.
So ni kocha ambaye anatakiwa kupewa muda Wilson John Oruma.
Yes. Yeah.
Akipewa muda anaweza kwenda kudeliver kile ambacho wana Simba wanakihitaji.